Ile mzigo unaanza. Mchungaji yuko nyumbani kwa mshirika wake, yani muumini wake, akaomba maji ya kunywa. Ubidada alivyoenda kuyaleta maji, baada ya mchungaji tu kuyanywa yale maji, ni kama akarukwa na akili. Mchungaji akasimama, bidada akaanza kumfungua zipu mchungaji, akaitoa koni, mara akaanza kuinyonya koni ya mchungaji wake. Mchungaji akadata kweli, akaanza Mungu nisamee, Mungu nisamee. Akili zinakuja kumrudia mchungaji, yani fahamu zake zinamrejea. Mchungaji amelala hapa sitting room na huyu bidada, wote wako uchi wa mnyama. Nini kilitokea? Ilikuwaje mpaka nimefanya hiki nilichokifanya? Mbona nilikuja hapa kwa ajili ya kutoa huduma? Hii ndo huduma ilionileta hapa. Mchungaji alichanganyikiwa sana, ikabidi arudi nyumbani kwake, akaoga sana akifuta dhambi aliyoifanya, lakini dhambi iko ndani yako, hata uoshe mwili kiasi gani hii haitoki. Mchungaji akaanza kuzungumza na Mungu wake. Anaamini kabisa alichokifanya amekosea sana. Anaamini alichokifanya kinamtenganisha yeye na Mungu wake. Ikafika siku ya ibada, mchungaji akaja mpaka ibadani. Amefika ibadani, akaendelea na ibada kama kawaida na mkewe, washirika wanafurahi tu. Mchungaji akaanza kutoa neno la Mungu, lakini nafsi yake bado inamsuta. Mchungaji amezini na mshirika mmoja humo ndani. Muda si mrefu, yule bidada alonyonya koni ya mchungaji, yani ule utamu wa mchungaji unaingia. Mchungaji alivyouona utamu wake unaingia, kwanza hata alisita kuendelea kuhubiri. Mchungaji aliganda kwa muda mpaka washirika nao wakageuka, mpaka mama mchungaji naye akageuka kuangalia hiki ni nini kilichomsababisha mume wangu ameacha kuendelea kuongea. Hilo likapita. Tufungue kitabu kinachofuata. Mchungaji akaendelea kumwaga neno. Sasa wamerudi mpaka nyumbani. Mchungaji hana amani kabisa. Mama mchungaji hata akitaka tendo la ndoa, mchungaji anashindwa kumpa mama mchungaji tendo la ndoa, maana dhamira yake inamsuta. Anajiona ni mkosefu sana mbele ya Mungu na hata mbele ya mke wake, maana amemsaliti mkewe, amemkosea Mwenyezi Mungu. Mchungaji ikabidi kwa ajili ya kurekebisha na Mungu wake amwambie tu mkewe ukweli. Yule mshirika uliyeniambia niende kumhudumia, kiukweli nilifanya kama ulivyoniambia, lakini nilipofika kwake, ninachokumbuka cha mwisho niliomba tu glasi ya maji. Baada ya kuinywa ile glasi ya maji, kiukweli nilikuja kushtuka niko uchi wa mnyama, nimelala naye kitandani kwake. Sijui ilikuwa nini kilitokea, lakini nimezini na yule mwanamke. Hii dhambi inanitafuna. Ndio maana kwa kipindi hiki chote umeniona nashindwa kabisa hata kushiriki na wewe tendo la ndoa, kwa sababu kila nikitaka kukugusa dhamira yangu inanisuta, naona ni mkosefu. Nimeamua nitubu tu mke wangu mbele yako, unisamehe ili niwe na amani, maana moyo wangu hauna amani na hata naona kabisa siko sawa mimi na Mungu wangu. Mwanamke alimwambia mume wake, usijali, kama ni mtihani mimi ndo nimekuingiza kwenye huo mtihani, naomba unisamehe sana, mimi nimekusamehe. Mwanaume hakuamini kabisa. Mwanamke akamkumbatia mumewe na kumtaka asiwe na presha, atulie. Makosa wameumbiwa binadamu, wakikosea wakiteleza, wanamuomba Mungu, wanaendeleza kazi ya Mungu, maana wito wao ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atawasamehe na wao pia wanapaswa kusameheana. Mchungaji akajua hili limekwisha. Kumekucha asubuhi, mchungaji anataka kutoka, mkewe yuko hapa dining anakula. Mchungaji amezoea kwa kawaida anakula na mkewe pamoja, ila anamkuta mkewe kajitengea chakula chake peke yake, cha mume hakipo. Mchungaji anataka kula, mke anakuwa mkali, hiki hakikuhusu, ni cha kwangu tu. Mchungaji anamwambia basi kanipakulie cha kwangu. Anaambiwa chakula kimeisha. Ina maana umejipikia wewe peke yako, hebu niache basi nile kwa amani. Ina maana huwezi kuniacha nile kwa amani, mbona ninyima amani kabisa kwenye hii nyumba? Mchungaji akajiuliza limeanzia wapi. Mwanamke akamfokea mchungaji akaondoka hapa. Haijawahi kutokea kabisa, hii ni tabia mpya. Mchungaji usiku anautaka mchezo, ni muda mrefu kweli hajafanya mapenzi na mkewe. Mwanamke akaanza kuchomoa, haitawezekana, mimi sijisikii vizuri na isije kutokea tena nimelala unaniamsha kwa ajili ya vitu vya kipumbavu, unashindwa kulala nazo hizo, sasa ni chupa limejaa kwa kiasi kwamba zinaweza zikamwagika, suziache zimwagike tu. Mchungaji akaona hei, mbona kama tunafika mbali na si kawaida. Sasa tukirudi kule kwa yule mshirika ambaye alimpa utamu mchungaji, amelala kitandani kwake na picha za mchungaji zimemzunguka. Anasema wewe ndo mwanaume wa maisha yangu, naikumbuka ile siku niliyoonja utamu wako, hakika wewe ni mtamu sana, namuomba Mungu akulete kwenye maisha yangu. Kumekucha leo asubuhi, mchungaji akiwa nyumbani kwake, mlinzi anamfuata na kumwambia mchungaji, kuna mtu anataka kuzungumza na wewe. Mchungaji akamwambia, nimeisha kuambia kuwa sihitaji kupokea wageni nyumbani, zaidi wageni napokea ofisini kwangu ambapo ni kule kanisani. Kijana akasema, nimemwambia lakini amesema anahitaji sana kukuona, ni vyema ungetoka uonane naye.
Mchungaji akatoka mpaka nje kumuona huyo mtu ni nani. Ile mchungaji anafika nje, huyo mtu kumbe ndo yule dada aliyempa utamu siku ile. Bidada anasema haunitafuti, nashindwa kukupata kabisa, nimeamua nije ili unione. Mchungaji akaona kabisa hili ni tatizo. We shetani umefuata nini kwenye maisha yangu? Hebu toka kabisa kwenye maisha yangu. Binti akasema mimi sio shetani na hakuna shetani anaweza akajidhihirisha kwenye namna ya kibinadamu kama hivi. Mimi ni binadamu tu kama wewe, zaidi tu nina mapenzi ya dhati kwako, ila usijali, nimekuja tu kukwambia kuwa mimi hapa ni mtu ambaye najielewa na nina akili zangu timamu. Nimekuja kukujuza kuwa kwenye tumbo langu nimebeba mtoto wako, ila kwenye moyo wangu pia nimebeba mapenzi yako. Nina mapenzi ya dhati sana na wewe. So kaa fikiria, naamini wewe ni mtu mzima. Nadhani pia ukishapata muda wa kukaa ukatulia, miezi 9 ni mingi sana, utakuwa umeshapata mwafaka na umeshapata majibu juu ya hiki kiumbe ambacho mimi naendelea kukikuza ndani ya tumbo langu. Bidada akawa anageuka anaondoka. Mchungaji akamwambia usije kuja tena hapa, iwe mara ya mwanzo na mara ya mwisho kukanyaga tena hapa nyumbani kwangu. Sitamani nikuone tena ukija hapa nyumbani kwangu. Bidada akageuka akasepa, akamwacha mchungaji akiwa anamtizama huyo bidada. Anaona kabisa nimeingia kwenye mtihani mgumu. Mchungaji bado tena kuendelea kumtafuta yule bidada. Akiwa hapa madhabahuni anajaribu kuweka sawa na Mungu wake. Bidada akaingia hapa kanisani, mara kaja mpaka madhabahuni kamkumbatia mchungaji, akataka kumpiga busu. Mchungaji akashtuka, umefuata nini hapa? Binti anasema nilikuwa napita tu, nikaisikia sauti yako huko nje, nikajua upo, nimekuja tu kukusalimia. Nilikumiss maana ni muda mrefu sana hatujaonana. Mchungaji alishtuka kinoma, akaona wewe umenifuata nini? Wewe mwanamke, mbona una pepo mbaya anayekuendesha? Atoke kwa jina la Yesu huyo pepo anayekuendesha. Naona kabisa roho ya ukahaba iko ndani yako. Uondoke na uniache mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukome, usije kurudia tena hiki unachokifanya. Naomba ukae mbali kabisa. Napokaa na Mungu wangu sitaki kabisa ushetani unisogelee. Binti akasema mimi sio shetani, mimi ni mtu mwema tu, zaidi nilikuwa nimekumisi na naomba niondoke. Binti akaondoka akamwacha mchungaji hapa. Mchungaji anazidi tu kutaka kurekebisha na Mungu wake, anazidi tu kuzungumza na Mungu wake amsaidie namna ya kuvuka hiki kipengele cha mtihani ambao mpaka sasa anaupitia na unamtesa na kumsumbua sana. Mwanamke anaona mume ni unapiga kelele, unaomba muda wote, hauwezi kuniacha nikalala kwa amani, mbona unaninyima amani? Kisa ni nini? Kisa ni kuongea na Mungu ndo unapiga mikelele kiasi kwamba watu tunashindwa kulala humu ndani. Mwanaume anashangaa mke wangu amepatwa na nini? Bado hajajua kwa sababu alimwambia kuwa amemchiti ndo mwanamke kachenji, lakini mchungaji bado hajahisi kama hilo ndio tatizo au shida iko wapi, maana mwanamke asemi nini kinachomfanya amebadilika humo ndani. Mchungaji akiwa nyumbani tena leo, ile pisi tena imerudi hapa nyumbani kwa mchungaji. Mchungaji anaitimua tu, ondoka ondoka. Hii pisi inamwambia kiukweli nitaondoka, lakini nimekuja kukuona. Nazidi kukusisitizia kuwa ndani ya tumbo langu nina mtoto wako na nazidi kukua. Inabidi tufikie mwafaka. Hii mimba inazidi kukua, lakini nikija unanitimua. Mimi nina mapenzi, ndani ya tumbo langu kuna mtoto wako. Naondoka tena. Mchungaji hataki kabisa ubidada au anasogea hapa nyumbani kwake, maana anaona kabisa hili ni tatizo na ni shetani anazidi kumfuata. Baada ya muda kidogo, leo mchungaji ameamka na homa kali, anatetemeka kitandani, jasho linamtoka. Mama mchungaji anamwambia inabidi uende hospitali. Mchungaji anasema kwa uwezo wa Mungu nifanyie maombi nitapona. Mama mchungaji akaona hapana, sio kwa staili hii, tukamjaribu Mungu. Kambeba mwanaume wake kampeleka mpaka hospitali. Haamini kabisa anachoambiwa, maana kimemchanganya kweli kweli. Dokta anamwambia mke wa mchungaji, kiukweli kuna shida hapa. Mama mchungaji anasema tuambie, huyu ni mume wangu, mimi ni mkewe na unalijua hilo, naomba uniambie tatizo ni nini. Dokta anafunguka anamwambia mwanamke kuwa mumeo ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani hapa alipo tayari ni mwathirika. Mwanamke hiyo ilimpiga usoni, bidada alichanganyikiwa sana. Baada ya maisha ya hospitali kuisha, wamerudi nyumbani. Leo mchungaji anafungua friji, milango imegawanyishwa, huku limeandikwa jina la mwanamke, huku limeandikwa jina la mchungaji. Yani vya mchungaji vimetengwa na vya mwanamke vimetengwa. Mambo yameshaanza humu ndani sasa, tunaanza kubaguana, kisa mimi nimeathirika, yeye hajaathirika. Mchungaji akamfuata mkewe na kumwambia nimeona umetenganisha vitu pale, hii ina maana gani? Mwanamke akamwambia unauliza ina maana gani, haujui. Kwa hiyo unataka uniambukize, si ndio? Nimeanza kukutenga kwa sababu sitaki kuambukizwa kabisa. Kwa hiyo kuona dhamira yako ni kutaka kuniambukiza. Umenikosa kuniambukiza kwa muda wote, kwa hiyo sasa hivi unaniwinda tu ili mradi na mimi niathirike, wote tuwe tuna ukimwi, si ndio? Mchungaji akaona mbona umefika mbali sana mke wangu, nani aliyekuambia unaambukizwa hivi?
Kumekucha, mwanamke hataki tena kubaki humu ndani. Amekusanya mabegi yake na nguo zake, mwanamke anaondoka kabisa akakae mbali. Hataki kuambukizwa, maana tayari huyu mchungaji amenengeneka huko, ameenda kulikulupua huko, tayari amerudi ana ngoma humu ndani. Kwa huyu mwanamke kuendelea kubaki humu ndani ni kwamba na yeye atakuja kujikuta ameambukizwa ngoma ili yote wawe ngoma draw. Mwanamke ameamua kuondoka. Mbaya zaidi hajaondoka kimya kimya, amemwacha huku anamtangaza. Kaenda kwa wakuu wake wa kanisa na akawaambia amezini na mshirika wake, na hapo tayari ni mwathirika. Kwa mwanamke ameondoka. Mchungaji leo anakuja kanisani asijue, kumbe habari zimeshatapakaa kanisani. Washirika wananong'ona tu, kila mtu anaongea. Mchungaji akashika kipaza sauti aongee, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Washirika kimya, hakuna aliyejibu, zaidi ni minong'ono inaendelea. Mchungaji akageuka akawatizama, hiki ni nini kinaendelea ndani ya kanisa langu? Kuna habari gani ipo hapa? Mara analetewa simu madhabahuni. Mchungaji anaipokea ile simu, ni simu ya viongozi wake wakuu wa kanisa. Wanamwambia kuanzia leo hatakiwi kuendelea tena kuhudumu katika hili kanisa. Zaidi kuna mchungaji mwingine ameshaletwa kwa ajili ya kuendeleza hii huduma. Kwa hiyo inabidi kwanza akae pembeni mpaka watakapomaliza hili ambalo linaendelea, maana tayari ni mzinifu, ni mtenda dhambi, hapaswi kuwepo tena kwenye madhabahu ya Bwana. Mchungaji ilimuuma kinoma, ni mbele ya waumini wake anapewa hiyo taarifa. Mchungaji anatoka madhabahuni, anatoka kwenye kiti alichokuwa akistahili kukaa siku zote, anarudi kwenye viti vya washirika wa kawaida, maana tayari naye amekuwa ni muumini tu wa kawaida. Mchungaji haamini. Baada ya huyu mchungaji mpya kushika maiki, kitendo cha kusema Bwana Yesu asifiwe, kanisa lote likalipuka amina. Mchungaji akaona yes, hii sumu tayari imeshatapakaa, yani ni ubaya ubwela tu ndio unaoendelea hapa kanisani. Mchungaji akaona baridi, mambo mengine tu yatajulikana. Yule bidada ambaye ndo alomwangusha mchungaji kwenye dhambi, na yeye yuko hapa kanisani, lakini imemuuma sana kitu ambacho mchungaji amefanyiwa. Kimemuuma kinoma kiasi kwamba mpaka uwezo wa kuangalia mbele hana, anafumba macho tu, maana limempiga sana usoni. Muda huu bwana ni kwenye kikao cha hao wa viongozi wakuu wa hili kanisa. Mchungaji anajaribu kujitetea na kujieleza namna ambavyo ilitokea. Ni kwenye mtego ambao hakuna mtu yoyote ambaye angejikuta amenasa. Kuna kinywaji alipewa ambacho hicho kinywaji ndo kilichopelekea yeye kufanya vile, hakukusudia. Hakuna aliyemuelewa. Zaidi kila mtu hapa alizidi kumrushia tu maneno na kuonekana yeye ni mkosefu na hastahili tena kubaki katika ile huduma. Mchungaji akaona sio mbaya, akawaambia nyie wote ambao mmekaa hapa ni viongozi wa hili kanisa, natamani mmoja kati yenu aneni hukumu asimame aseme yeye hajawahi kukosa, hana dhambi yoyote hapo alipo, yuko sawa 100% na Mungu, anihukumu mimi na anitoe kwenye ile madhabahu. Haikusaidia kitu chochote. Maneno yake ni kama alikuwa anayatupa tu, maana hayakumsaidia chochote zaidi. Aliwekwa pembeni na huduma ya Mungu, akajitafuta huko kwanza, tayari ametengwa na kanisa. Mchungaji amerudi nyumbani akaona usiniambie iko wapi pombe. Mchungaji akadondoka na mitungi ya kutosha mpaka akazima hapa sitting room. Tayari Roho Mtakatifu ameshakimbia, yuko mbali na yeye. Mchungaji anapambana na mwili wake, maana roho tayari imeshavurugika, haiko sawa kabisa. Akiwa amelala hapa amekata moto. Yule bidada aliyomuingiza mchungaji kwenye dhambi amekuja mpaka nyumbani kwa mchungaji, maana tayari ameshajua mchungaji hana mke tena, mke ameshamkimbia. Mchungaji anaishi tu yeye mwenyewe. Amefika amemkuta mchungaji amezima, amekunywa pombe nyingi sana na wala hata chakula hajapata. Bidada akamzoazoa mchungaji akamlaza vizuri hapa. Akaanza kupanga nyumba ya mchungaji maana imevurugika sana. Rudisha kila kitu mahali pake, kila kitu anakiweka sawa. Baada ya hapo bidada akaenda jikoni kujaribu kumwandalia chochote ili mchungaji akiamka, kwa sababu ana hangover, imsaidie walau kukata ile hangover. Mchungaji ameamka, anakuja jikoni, anamkuta huyu bidada. Anamtizama, anasema wewe ndio uliokuja kuniletea matatizo kwenye maisha yangu. Wewe ndio uliokuja kuniangusha mimi. Wewe ndio ulionifanya naishi maisha haya. Kwa nini umekuja kuniharibia maisha yangu? Mchungaji alimkaba huyu bidada na kumwambia umefuata nini kwenye maisha yangu? Kwa nini umekuja kuharibu maisha yangu? Kwa nini umekuja kupoteza kila kitu kwenye maisha yangu? Hakuna kitu chochote ambacho nimebakiza kwenye haya maisha. Zaidi kila kitu mimi nimepoteza. Bidada muda huu amekaa na mchungaji na akaanza kumwambia, mimi sijaja kuharibu maisha yako. Mimi sijaja kupoteza kila kitu kwenye maisha yako. Zaidi mimi ndio niliyestahili kuwepo kwenye maisha yako. Mimi ndio niliyestahili kuwa mke wako kwenye haya maisha. Sikiliza nikwambie, mimi nakujua tokea ukiwa shule unasoma. Mamangu ni yule mtu aliyokuwa akisafisha kunako shule uliokuwa ukisoma. Nilikuwa nikija pale kumsaidia mamangu kufanya usafi kwenye ile shule. Pale ndipo nilipoanza kukupenda. Na niliweka dhamira ndani ya moyo wangu na nikamwambia Mungu kuwa ipo siku wewe unakuja kuwa mwanaume wangu. Tulipoteana baada ya mimi kwenda shule kusoma. Narudi naambiwa tayari umeoa. Dhamira yangu na moyo wangu na namna nilivyojilinda, nilijilinda kwa ajili yako. Ni lazima ningefanikisha tu nilichokuwa nakitaka. Mimi ndo mke wako, sio huyu Uliokuwa naye, mimi ndo nilostahili kuwa mkeo. Mchungaji akamwambia, kama kweli ulikuja kwa nia hiyo, kwa nini umeniambukiza virusi vya ukimwi? Kwa nini hukuniambia kama una HIV? Mwanamke akasema, HIV? HIV gani? Mimi sina HIV wala sina maambukizi wala sitegemei kumwambukiza mtu maambukizi ambayo mimi sijaambukizwa na mtu yoyote. Mchungaji akasema, unasemaje? Hebu naomba uniletee vipimo vyako. Bidada akaondoka mpaka hospitali, akaenda akapima vipimo, na leo amemletea mchungaji vipimo, akamkabidhi, shika vipimo vyangu hivi hapo. Mchungaji kusoma vile vipimo ni negative, yani huu bidada haishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa mchungaji aliyapata wapi yale maambukizi? Na anaamini kabisa maambukizi aliyapata kwa huyu bidada. Mchungaji akaona hapana, usinitanie. Aliyeniambukiza kumbe ni yule yule mke wangu ambaye mimi niliamini mimi ndo nataka kumwambukiza yeye, kumbe yeye ndo aloniambukiza mimi. Mchungaji akaenda kumtafuta mke wake huko alikotokomea baada ya kumtelekeza. Akampata, akatomoa bastola kwanza. Akamwambia na kumwaga ubongo, niambie ukweli wa kila kitu ambacho ulikuwa umekificha. Ilikuwaje? Mwanamke alivyobanwa akabidi tu aanze kufunguka. Ukweli ni kwamba mimi kiukweli nilikusaliti na nilikuwa nakusaliti kwa ajili ya kutaka mtoto, maana ni miaka mingi toka tumeoana sipati kabisa mtoto, so nikajua hauko sawa, hivyo nikatafuta kidumu cha pembeni ambacho kinaweza kikatusaidia kabisa tukapata watoto. Mchungaji alichanganyikiwa kinoma, ni kwa muda gani umekuwa ukinisaliti? Mwanamke akasema ni miaka miwili sasa nimekuwa nikikusaliti. Hii ikazidi kumchanganya mchungaji. Mchungaji akamwambia mwanamke, umeniambukiza. Mwanamke alikuwa haijui. Mwanamke macho alimtoka kinoma. Baada ya mchungaji kuconfirm na kumwambia ukweli ni kwamba yule bidada ambaye ulikuwa unaamini kuwa yeye ndo aloniambukiza mimi, nimeenda kupima naye bidada hana maambukizi kabisa, na yule bidada sasa hivi ni mjamzito, amebeba mimba yangu. Wewe haujawahi kushika mimba, manake shida ni wewe sio mimi. Alafu wewe hapo ulipo ndo una maambukizi ya virusi vya ukimwi na wewe ndo umeniambukiza mimi. Ukimwi umetoka kwa huyo mwanaume wako ambaye ulikuwa ukinisaliti naye kwa muda wa miaka miwili. Hii ilimchanganya mwanamke, ikampiga usoni. Mwanamke akachukua vidonge akameza na akafa hapo ndani. Mchungaji anashtuka kutoka usingizini. Hey! Ilikuwa ni ndoto. Aisee, kiukweli hata mimi imenipagawisha. Hebu tuendelee na story, maana hapa sasa ndo story inaanza. Mchungaji ameota ndoto. Ndoto inaonyesha mkewe anamsaliti. Mchungaji ataamini ni ndoto au ni Mungu amempa maono, kuna kitu kinaendelea cha ukweli ambacho Mungu ameamua kumfunulia. Mchungaji akaamini hii si ndoto, haya ni maono Mungu amenifunulia. Akabidi aanze kumbana mkewe, nataka uniambie ukweli, usinifiche, nitakusamehe maana tayari Mungu ameshanionyesha kuna kitu umekificha ndani ya moyo wako na ni kwa muda wa miaka miwili. Una dhambi umekuwa ukifanya kwa muda wa miaka miwili, umeificha na hujataka kuniambia. Mimi ni mtumishi wa Mungu, leo asubuhi Mungu amenionyesha. Mwanamke akaona hapa tayari nimebanwa, maana ilibidi mpaka kwanza akachukue maji anywe, maana mpaka anatetemeka. Kumbe kumsaliti mtumishi wa Mungu si kitu kidogo. Mungu Bwana yuko vyema sana na watu wake ambao wameamua kuwa vyema sana na yeye. Anawafunulia kila kitu ambacho kimejificha katika maisha yao, maana yeye amewaahidi yeye ndo atakuwa ulinzi na usalama katika maisha yao. Mama mchungaji ikabidi leo afunguke tu, maana hana sababu yote ya kuendelea kuficha. Kama Mungu amefichua yeye ni nani mpaka aendelee kuficha? Akamwambia mumewe, kweli nimekuwa nikikusaliti, sijui kama utanisamehe. Mwanaume akasema, nitakusamehe, nimekuwa nikikusaliti kwa muda wa miaka miwili. Nilifanya hivi kwa ajili ya kupata mtoto, tuwe na watoto, tuwe wazazi, tuwe na familia. Nimepambana sana kwa ajili ya kutaka hili lifanikiwe, lakini mpaka sasa sijashika mimba. Kuna mwanaume nimekuwa nikichiti naye. Mwanaume akauliza, umekuwa ukimleta ndani kwangu? Ni kweli kwamba mwanaume alikuwa akija humu ndani. Mchungaji akienda kwenye maombi, amefunga, ameenda kwenye mkesha, kuna mwamba anaingia ndani anamla mama mchungaji kilo mbaya humu ndani. Yani mama mchungaji analiwa kikafiri, yani analiwa kiasi kwamba ukimtizama wewe mwenyewe unaona hii ni ngoma ya mtumishi wa Mungu ndo inapigwa kiasi hiki, inapigwa mpaka yenyewe inakubali. Mchungaji ilimuuma kinoma noma, ilimuumiza kichizi. Alisema amemsamehe, lakini baada ya kupewa haya maelezo, mchungaji moyo unamuuma na akamwambia huyu mwanamke, kiukweli hii ndoa imeishia hapa. Ni vyema tu kafanya kitu kingine, sitoendelea tena kuwa na wewe kwa sababu moyo wangu tayari umehama. Kwenye ndoto nimeonyeshwa moyo wangu unatakiwa uhamie sehemu nyingine. Kuendelea kubakiza kwako ni ngumu sana. Naomba tu uendelee na maisha yako mengine. Mama aliomba sana msamaha, alilia sana na akamwambia wanaweza kurekebisha tena, wanaweza kujenga palipobomoka. Hawa ni watumishi wa Mungu. Itatengeneza picha gani kanisani? Itatengeneza picha gani kwa waumini? Hawa ndo inabidi Wawe mfano wa kuigwa, maana ikija kesi kama hii, kama wewe ulishindwa kuisovu ya mshirika, utaisovu kweli? Maana kanisa lako sitakuwa kila siku ndoa zinaachika tu, maana kama ni uzinzi watu wanazini kuliko hata kusoma Biblia. Mchungaji akusikiliza, mchungaji akaondoka akamwacha mkewe hapa. Mchungaji ametoka nyumbani amekuja mpaka kwa dokta. Alivyofika kwa dokta akafanya vipimo na akamwambia mchungaji, dokta, niambie ukweli, usinifiche kabisa kuhusiana na majibu yangu. Kama nimeathirika we niambie. Dokta akamwambia hapana mchungaji, nimepima vizuri, hauna maambukizi yoyote, uko sawa kabisa. Mchungaji ameshatoka kwenye hiko kipengele ambacho alihisi labda atakuwa ameathirika kama ndoto ilivyosema, lakini hana maambukizi. Mchungaji anarudi nyumbani kwake, anakuta mwanamke ameandaa chakula. Nikuvue koti, mchungaji kachomoa, sijui nini nikachomoa, hataki, na akamwambia mwanamke, ni vyema uondoke, sitaki tena uendelee kubaki hapa ndani. Kama kitu unahisi kipo humu ndani kinakustahili, unataka kuondoka nacho, wewe chukua, ondoka, haustahili tena kuwa mke wangu, mimi na wewe ni basi, hii ni taraka tu, wewe ufanye mambo yako. Mchungaji leo akiwa kanisani anaendelea na huduma, anamalizana na hao washirika, kuna mshirika mwingine anaingia kumtizama, ni yule bidada alomuona kwenye ndoto, ni yule bidada alomwambia mimi ndo mwanamke wako, mimi ndo nilostahili kuwa na wewe kwenye huu ulimwengu, mimi ndo niliandaliwa kwa ajili yako na nilikusubiri kwa muda mrefu, hatimaye nimekuja kwenye maisha yako. Mchungaji alivyomuona bidada akajitambulisha, mchungaji akamkumbuka kwenye ndoto. Bidada alivyojitambulisha jina lake ndo lile lile la kwenye ndoto. Bidada akampa mkono mchungaji na kumwambia, nilikuwa nikikusikia kwa muda mrefu sana, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa akiniambia natakiwa nije kwenye hii huduma, maana kwenye hii huduma na mimi nastahili kuwepo hapa. Asante sana mchungaji kwa kunipokea. Akanyosha mkono kumpa mchungaji. Mchungaji naye akamshika bidada mkono. Huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Kuna mtu ananiuliza ilikuwaje sasa mchungaji alimuoa huyu baada ya kumwacha mama mchungaji? Huu ndo mwisho wa hii movie na haina sehemu ya pili. Lakini ninachokiona, mchungaji aliamua kufuata maono aliyoyaota kwenye ndoto. Kwa kama maono yalionyesha huu bidada alikuja na kusema yeye ndo mtu sahihi ambaye alitakiwa awe mke wa mchungaji, na tumeona mchungaji kashamfukuza mkewe, hayupo tena, mchungaji yuko single. Kinachofuata anayafuata tena maono, lazima atamuoa huyu mwanamke na ndo atakuwa mke wake, maana bidada alijitunza kwa muda mrefu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Na hii kwenye maisha ya kawaida ipo. Kuna wanawake tunawaoa sio wake zetu, ni wake wa watu wengine. Zaidi tu utagundua kuna vitu haviendi sawa kabisa yule mwanamke baada ya kuja kwenye maisha yako. Ongea na Mungu akupe mkeo. Usikae na mwanamke asiyekuwa wa kwako, hata mafanikio ya kwako pia anaweza akakimbia. Zingatia sana hili wanangu, kipengele hiki ni lazima tuwe makini sana. Si kila mwanamke ameumbwa kwa ajili yako. Kuna mwanamke ambaye ameumbwa kwa ajili yako, ukiwa naye lazima mambo yako yatakunyokea. Lakini kuna wanawake wengine ni kwa ajili ya watu wengine. Ukijichanganya huko unashangaa unachezea nuksi. Yaani iko hivyo, ikiwa kwako ni baraka, ikienda kwa mwingine kama ni yako inageuka kuwa nuksi. Huo ni mfumo tu wa kawaida. Lakini pia washirika wengi wamekuwa wakiwaingiza sana watumishi wa Mungu kwenye majaribu, na watumishi wa Mungu wamejikuta kwenye wakati mgumu sana. Vidada vinaenda kanisani vimevaa nguo fupi, vinaenda tu kuwatega wachungaji waingie kwenye 18. Na hii imepelekea mpaka tumekuwa na wimbi kubwa sana la wachungaji ambao hawa wachungaji si watu wa Mungu tena, na wenyewe wanaangalia tu mitikasi yao kama washirika mnavyoenda kuangalia mitikasi yenu kanisani. Kwa hiyo mnakutana kanisani, mchungaji mlafi, washirika walafi, mnachofanyiana humo ndani ni kulafiana tu. Mimi naitwa John, endeleeni tu na hiyo tabia yenu. Siku ya kiyama lazima tu tutasema tu, pita kule. Baki na mimi, bye bye. Asante kwa support mnaonipa. Mimi ni familia yenu na nyinyi ndo familia yangu. Tuendelee kusapotiana, tuendelee kusubscribe, tuendelee kuturn on notification bell. Mdogo mdogo wanangu, mimi naamini tutafikia kule tunakotaka kufika. Nyinyi ndo mna maamuzi ya mimi nifike wapi. Nyinyi ndo mnaamua mimi nishike wapi. Asanteni sana. Bye bye.